Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
E bwana, ni msimu wa Valentine, msimu ambao Rayvanny pamoja na watu wengine ambao amewashirikisha kwenye nyimbo zake za Flowers unaenda kuanza kwa kasi kubwa zaidi. Of course, Rayvanny ametangaza kutumia akaunti yake mama zaidi ile ya Instagram ya kwamba it is a flowers, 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 na ameweza kutengeneza mpaka video teaser ambayo inaonyesha baadhi ya watu ambao amewashirikisha kwenye nyimbo zake, na miongoni mwa watu ambao amewashirikisha ni Mr Blue Bass, moja kati ya malegendari. Mimi namuitaga legend kwa namna ambavyo amekaa kwenye industry ya muziki nchini Tanzania, lakini pia kwa namna ambavyo amekuwa akiinspire watu wengi kuendelea kufanya kazi ya muziki. Lakini pia miongoni mwa watu wengine ambao ameshirikisha ni mrembo KAREEN, mrembo ambaye amekuja kwenye industry kwa kasi sana. Tunafahamu ya kwamba ni moja kati ya warembo ambao hawana muda mrefu kwenye industry ya muziki, lakini ni warembo ambao wamejaliwa kuingia kwenye hii industry ya muziki kwa kasi kubwa mno. Rayvanny ameshatangaza kuja na nyimbo kadhaa ambazo ni moja kati ya nyimbo zilizokaa kwenye EP ambayo ameshaiandaa, na miongoni mwa nyimbo pia ambazo zimeshasikika tayari ameshaachia nyimbo zaidi ya moja. Ameshaachia nyimbo ambayo inaenda kwa jina la Naogopa kama mnakumbuka, na kuna wimbo mwingine pia ambao aliwachia na mrembo Nana, moja kati ya warembo ambao walishika headlines sana kwenye mitandao ya kijamii, wimbo ambao unaenda kwa jina la ILOVE_YOU. So ni moja kati ya watu ambao wanaonekana sana kuja kwenye mitandao hii na kufanya mambo ambayo wengi tumekuwa tukiyasikia zaidi kwa social media platform. So right now Rayvanny anakuja na hii project na tayari ameshaalika baadhi ya watu wake wa muhimu zaidi, na miongoni mwa vitu vya msingi ambavyo ningetamani ufahamu ni kwamba Rayvanny ameingia kwenye scandal ya kutoka kimapenzi pamoja na KAREEN, lakini of course nyuma ya pazia ni kwamba tunafahamu yuko na project kubwa zaidi ambayo inakuja, na ni project ambayo ameamua kuifanya kwa ajili ya msimu huu wa Valentine ambao utakuwa mnamo tarehe 14 ya mwezi wa pili 2020. So ni moja kati ya vitu ambavyo inabidi mfahamu ya kwamba tetesi za Rayvanny kuingia kwenye kimapenzi na mrembo KAREEN ni tetesi, lakini pia kubwa zaidi ambacho ningetamani mfahamu ni kwamba tayari ni msimu wa Valentine ambao tunauingia, na Rayvanny ameshatangaza kuachia nyimbo zake zote ambazo amezitoa kwa ajili ya huu msimu wa Valentine. Labda kwa wale ambao hawafahamu tu ni kwamba hii project ya Rayvanny ni project ambayo inategemewa kuwa na nyimbo zaidi ya moja, kwa sababu kwa kila ambacho kinaonekana Rayvanny akiwa anakitangaza kwenye page yake mama zaidi ya Instagram, inaonekana kabisa Rayvanny ameandaa nyimbo kadhaa kwa ajili ya watu ambao wamekuwa wakifuatilia kazi zake, na miongoni mwa nyimbo ambazo ameshaziandaa ni nyimbo zaidi ya sita unaambiwa. Kuna ILOVE_YOU, kuna Naogopa ambayo imeshatoka, kuna Te Amo feat Messian Mariko, kuna Mama la Mama feat Mr Blue, kuna Ex Boyfriend, kuna Sweet Melody, kuna Vumilia pamoja na One feat KAREEN. Unaweza kuona ni kwa namna gani ambavyo amekuja na project kubwa. Project ina nyimbo zaidi ya sita. Hapa nikiangalia haraka haraka ina nyimbo nane na inaenda kwa jina la Flowers. Mimi niko hapa kuhakikisha kwamba nakupasha kila update, so make sure kwamba umesubscribe na una tune in 24/7. Kama ni mara yako ya kwanza kututembelea ndani ya HBTV, Bill Has Billion, nitage HB Has Billion ndo majina yangu. Fanya kusubscribe kisha bonyeza pia alama kikengele ambacho kinajitokeza mara baada ya kusubscribe, ili kwa kila update punde tu itakapokuwa imejitokeza masaa 24 nitahakikisha nazileta kwa ajili ya kwako. I'm out.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.